Kanisa yetu inaitwa Hope Christian Ministry and Power in the Word Christian Church. Karibuni sana. Tunaenda tu kwa neno, nitasoma kwa ufupi, nitakatiza, nitaenda kwa haraka na ufupi, lakini nataka nikwambie wewe jitayarishe na kupata kile ambacho siku ya leo Bwana anaenda kukiachilia katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla nianze kusoma neno, watumishi wa Mungu, babangu Bishop, ninafurahia siku ya leo kwa katika hii madhabahu. Najua kwamba nitakupa chance ya kuongea na watu na kuwapatia maneno mawili matatu. Karibu sana hapa, ndio your daughter ako hapa. Karibu sana na watumishi wa Mungu ambao mmetembea na baba, karibuni ndugu zangu, maana ni you are my brothers. Mbarikiwe kuwa mahali hapa, feel free, feel comfortable. You are welcome. Amen. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua katika kitabu cha First Samuel 17. Hii story ni ndefu, ni nzuri, ina baraka na ina ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie kabla nisome neno hili ni kwamba wakati unapomtumikia Mungu usiangalie ni nini wanadamu wanachokiongea. Usiangalie watu wanakuona vipi. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie, be positive. Wala usisikize sauti za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Mungu, wakati Bwana alipokuita, alipokuchagua, alikuwa na lengo na sababu kukuita wewe katikati ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haina haja uangalie wanadamu wanaongea nini, fanya kile ambacho Bwana amekutuma ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Inapoenda kusoma katika kitabu cha First Samuel 17 inaongelea kuhusu David. Haleluya. David alikuwa ni mtoto wa Yese. David alikuwa ni mtoto wa Yese wa nane, is it? Na yeye ndo alikuwa last born. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili nikilisoma linatia moyo ya kwamba hata mimi katika kizazi cha mamangu mimi ni mtoto wa nane. Kwa hivyo mimi ni kama Daudi, ameniita Bwana katikati ya watoto wanane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba usiangalie mwanadamu ni mambo gani anayoongea, bali sikia sauti ya Mungu. Je, Mungu anakuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi, wakati ukianza kwa kusoma kuanzia 16 itakwambia wakati Daudi alipokuwa anatayarishwa ili kwenda kupigana na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akamtuma Samueli aende kwa Yese, akaanoint Daudi ili akamwanoint akawe mfalme, akapigane na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe kwa ajili ya neno hili la Mungu. Kabla niendelee, si kuongea sana. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neno lako hili nalileta mbele zako. Ninahitaji ufunuo, nisinene mimi bali ukanene wewe. Wacha Bwana ukachilie roho wako ukanene nasi Bwana. Utupe ufunuo wako wa ndani ili Bwana tukapate kuelewa. Baba, tunakataa roho ya confusion, usingizi watu kulala ikapate kushindwa, bali wanapopokea message hii ikafanye kazi maishani mwao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nitasoma tu kuanzia mstari wa 26. Nitaenda kwa haraka sana. 26 inasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye Atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi wa Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo akisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi ni mtumishi wako, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu mpigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akanirukia, humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako aliumua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Sauli alimwangalia Daudi, alimwona tu Daudi, hakuwa anajua kwamba Daudi ni nini alichobeba ndani yake, ama ni sauti gani inayoongea ndani yake. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa amemtayarisha Daudi ili akapigane na Goliati, Daudi hakuwa na shaka na hiyo. Alijua kwamba wale wanadamu wanaongea ni kelele zao, lakini ni anajua kwamba yeye anaenda kupigana na Goliati na Ufilisti wale, na yeye atachukua ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimetangulia nikakwambia kwamba usiangalie wala kusikiza maneno ya wanadamu wakati unapofanya kazi ya Mungu. Bwana amekuita kwa ajili ya watu wake. Bwana amekuita kwa ajili ukapigane vita ndani ya familia yako. Bwana amekuita ni kwa ajili ya taifa lako. Nataka nikwambie kwamba usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Funga masikio, songa mbele, maana hauko peke yako. Bwana yuko na wewe.
Amen. Part 6 inasema mtumishi wako alimua simba na dubu. Ni hapo pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Haleluya. Wewe unaogopa nini? Hao maadui waliokuzunguka, hao Wafilisti waliokuzunguka, nataka nikwambie mchana wa leo, hautawaona tena, maana Bwana amekutangulia. Bwana amekutangulia, nao utakuwa mshindi maishani mwako. Wewe ndio utakayepigana na vita, utapigana vita vya familia yenu. Bwana amekuita, usijiangalie umri wako,
Jaribu basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule alimchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege na wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fimbo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Haleluya! Wakati Daudi alipotaka kutoka, Sauli alikuwa na hofu, lakini akaangalia Daudi akaona,
Huyu kijana wacha nimwache aende. Akamwambia Mungu, vaa hiyo mavazi yangu, wacha Mungu akutangulie. Bwana Yesu asifiwe.
Daudi akavaa mavazi ya Sauli. Alipojiangalia hivi akasema, hapana, hizi vitu mimi sijawahi vaa, wacha mimi nitoe. Na kwa sababu anajua, Daudi alikuwa anajua kwamba Bwana amemtayarisha, anajua kwamba haendi kupigana na Mfilisti kwa uwezo wake wala nguvu zake, bali anaenda kupigana na Mfilisti
Anakupigana naye kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu nguvu za Bwana alikuwa anointed. So upako wa Mungu unapokuwa ndani yako, nataka nikuambie kwamba usiogope chochote kitakachokuja mbele yako, usiogope. Alipofika pale Daudi, Mfilisti naye akamwona, akamwangalia Daudi akasema, haka katoto kadogo.
Hebu simama. Pole mtumishi wa Mungu akukusumbua, I'm sorry.
Akamwangalia akasema, ah, katoto kadogo haka kekundu kazuri. Sasa Daudi naye pia na huo kako hapo, Goliati ndo hilo leo kanajisukuma mbele mbele, naye anamwambia usinitishie. Yaani anajua kwamba aliye ndani yake ni mkuu. Leo nataka nikwambie mtu wa Bwana, wakati Mungu anapokuwa ndani yako, chochote kile kisikutingishe, chochote kisikuweke chini, maneno ya wanadamu isikuregeshe nyuma. Songa mbele. Wewe unajua ni wapi Bwana alipokutoa, wewe unajua ni wapi Mungu alipokutoa. Wachana na ujinga, songa mbele. Alimwangalia tu akamwona kwamba huyu ni mtoto, nitamalizana. Akaanza kumtusi, akamwambia kuwa atamkata nyama yake ataipeleka sio kwa
wanyama wa chini, kitu gani huko. Mtasoma hapo mtaelewa. Hivyo hivyo.
Akamtukana Daudi, lakini Daudi alikuwa na ujasiri, akajua kwamba hili jidude haijalishi limevaa chuma, haijalishi limebeba nini, haijalishi liko na panga, hizo silaha zake zitamaliza